Siku mbili tangu tuweze tupate collaboration bora ambazo zimetokea this week, nikimaanisha kwamba huu mwaka yake Dayo pamoja na Rayvanny, lakini pia Marioo na Harmonize Away. Ni kila nikona ambayo naipita nasikiza hizi ngoma, pengine nikaona sio mbaya, nikaja mezani na kuweza kuzungumza na mashabiki zangu wa Top Level kuweza kujua ni ngoma gani kali kati ya hizi mbili ambazo nimekutajia, Away Harmonize pamoja na Marioo, lakini pia huu mwaka Dayo pamoja na Rayvanny. Tunafahamu kwamba huu mwaka Dayo alitoa peke yake, lakini mwisho wa siku Rayvanny akaona sio poa, akaona sio mbaya, naye pia akaingiza mistari yake. Kwa hiyo tumepata pia huu mwaka Dayo pamoja na Rayvanny. Lakini pia utofauti wa hizi ngoma ni kwamba Away ina audio tu, lakini huu mwaka full, nikimaanisha kwamba video imetoka tayari, na wakati ambapo Away inatoka ilitoka audio kama nilivyokuambia, lakini pia huu mwaka ikaja kutoka moja kwa moja video audio kwa pamoja. So kuna utofauti ambao kwa sasa hivi upo katika hizi ngoma mbili, lakini katika kona ambazo kila nikipita mimi naona hizi ngoma zinagongwa. Sasa nimekuletea hii mada, shabiki wa Top Level, wewe unaonaje kuhusiana na hizi ngoma mbili? Wakati ambapo Marioo pamoja na Harmonize wanatubrace Away audio, huku Dayo pamoja na Rayvanny wanatubrace kwa video full, nikimaanisha kwamba audio pamoja na video. Sasa tukija katika upande wa YouTube, hii Away ya Marioo pamoja na Harmonize ina watazamaji, nikimaanisha watazamaji 451,000 ndani ya siku mbili. 451,000 ndani ya siku mbili. Away Marioo pamoja na Harmonize. Lakini kwa upande wa Dayo pamoja na Rayvanny, huu mwaka ambayo hii ni video ina watazamaji 465,000. Sasa imagine kwamba audio ya Away ina watazamaji 451,000, lakini huu mwaka video ina 465,000. Sasa imagine kwamba Away ingekuwa ni video, kwamba Away ingekuwa video, huu mwaka pia nayo ni video. Sasa kungekuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu hapo kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu huu mwaka ina watazamaji 4,465,000. Hii ni video, lakini audio Away ina watazamaji ama wasikilizaji 451,000. So hapa unaona kabisa kuna utofauti mkubwa kati ya hizi ngoma mbili ambazo nimekuletea, lakini kila kona unaopita hizi ngoma zinatamba. Away huu mwaka. Sasa ukiachana na YouTube, tuje katika upande wa baadhi ya platform. Katika upande wa Daily Top Music Video Januari 12, 2024, Daily Ranking of the most popular music video on YouTube. Nikimaanisha ile siku ambayo imetoka, iliweza kutrend ngoma katika Daily Top Music Video Away namba 1. Alafu namba 2 ikawa ni Celebrate Roma Mkatoliki na pamoja na Mawasama. Alafu then namba 3 huu mwaka Dayo pamoja na Rayvanny. So hapa tumeona utofauti pia wa pili kwamba katika Daily Top Music Video, Daily Ranking of the most popular music video on YouTube, namba 1 Away, Harmonize pamoja na Marioo. Lakini pia namba 2 Celebrate Roma Mkatoliki pamoja na Mawasama. Lakini namba 3 ni huu mwaka Dayo na Rayvanny, na zote hizi ni mpya, naweza kutajia hizi ngoma zote ni mpya. Sasa huo upande wa Daily Top Music Video. Sasa nikija katika Audiomack Top Songs Audiomack in Burundi, hapa ni katika upande wa Burundi. Tunaona kwamba Away Marioo na Harmonize namba 1. Lakini nikija kuangalia hapa namba 5 inashikiliwa na Dayo. Yaani sio ngoma ambayo ameimba na Rayvanny, hapana. Hii ni Dayo peke yake huu mwaka ikiwa namba 5 katika upande wa Top Songs Audiomack Burundi. Sasa nimekuletea hizi ngoma mbili uzitazame naye pia shabiki. Una mtazamo wako gani kuhusiana na hizi ngoma ambazo nimekuletea huu mwaka ambayo tumeblessiwa na video, lakini pia Away ambayo ina audio. Harmonize pamoja na Marioo, lakini huku Dayo pamoja na Rayvanny. Sasa ukiachana na hizo ngoma, lakini pia watu wameweza kutoa comment zao kuhusiana na msanii Rayvanny kuweza kuwa na Kawaida yake kuweza kupita na upepo, nikimaanisha kwamba akiona kitu kina trend basi yeye anakifanyia kazi. Kama unakumbuka pale kipindi ambacho Djmisomisondo ameweza kutoka, Harmonize akafanya Rayvanny, I mean, Rayvanny akafanya nao ngoma, tumeona kwamba aitoa ngoma na Djmisomisondo, lakini pia tumeona kwamba kipindi cha Christmas akaja akatoa ngoma na ikaina value sana na imeweza kumuingizia kipato kikubwa sana. Lakini pia kuna kitu ambacho sasa hivi kipo kinasemwa sana kwamba Rayvanny amekuja kuharibu wimbo wa Dayoo huu mwaka ambapo ametoa naye collabo, remix, tuseme ni remix of course. Kwamba watu wamemjia juu Rayvanny kwamba ameharibu hii ngoma ya Dayoo, kwamba amefanyia remix sawa, lakini mwisho wa siku kwamba amekosea heshima, yani kwamba hajaibeba kama the way ambavyo Dayoo alivyoibeba mwanzo mwanzo, lakini sasa hivi kwamba imekuwa ni kawaida sana na watu wamechokwa, wanavyodai kwamba watu wamechokwa na the way ambavyo Harmonize and Rayvanny amekuwa sio mbunifu, amekuwa akipita na vitu vya watu, training za watu. Na kuna mmoja kati ya mdau anasema kwamba toka atoke Wasafi, Rayvanny ni kawaida sana kuweza kupita na upepo wa watu, nikimaanisha kwamba anapita na vitu ambavyo tayari watu wameviandaa, watu wamekuja navyo. Kwa hiyo walikuwa na mshauri kwamba Rayvanny aje na ubunifu wake tofauti na ukiangalia Harmonize, Marioo na wasanii wengineo wamekuwa ni wabunifu, na ukiangalia katika moja kati ya best collaboration ya mpaka sasa hivi ni kati ya na kutajia best collaboration sasa hivi, ya kwanza naweka pale Roma Mkatoliki pamoja na Chidi Benz. Hiyo ni moja kati ya best collaboration ambayo tumeipata huu mwaka wa mwaka 2024. Bado tunaendelea na huu mwaka, lakini kwa sasa hivi tumepata best collaboration kati ya Roma Mkatoliki pamoja na Chidi Benz. Lakini pia best collaboration kwangu mimi, sijajua wewe kwako wewe mtazamaji, lakini pia mwanafamilia ya Top Level, inayofuatia ni Harmonize pamoja na Marioo Away. Hii ni best collaboration kwangu mimi, sijajua kwa kweli, lakini ya mwisho kabisa ni hii hapa huu mwaka ya Dayoo pamoja na Rayvanny. Sasa kwa kweli shabiki, nimekuachia kazi kwamba uangalie hii ni best collaboration kati ya Roma Mkatoliki pamoja na Chidi Benz, Harmonize pamoja na Marioo, Dayoo pamoja na Rayvanny. Lakini hipi ni ngoma yako kali kati ya hizo collaboration ambazo nimekutajia? Ipi ni ngoma yako kali ambapo ukitajiwa utaje ngoma tatu kali kati ya hizo hapo ambazo nimekutajia, ipi ngoma yako kali? Sasa wewe unachotakiwa ni kwamba unabidi udrop your comment pale chini and then mimi nitapita nazo kwamba nione kwa mashabiki wa Top Level kweli wamechagua kile ambacho nimewapa, kweli ambacho nimewapa kwao wamekionaje? Yes bwana, mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakuletea ngoma mbili, lakini pia nikakutajia list ya ngoma ambazo zimefanya poa, lakini best collaboration nimekutajia pale. So nenda pale chini YouTube, comment, achia comment yako and then mimi nitapita. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Bwana, kufikia hapo mimi sina ziada. Bye bye.